Sisi watumishi tuko tayari kupokea maelekezo yako ambayo utatuelekeza kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunadumisha umoja, mshikamano, lakini vile vile tukuhakikishie kwamba sisi tutakuwa mbele kuhakikisha kwamba yale yote tunayafanya kwa nia nzuri kama tulivyofanya kwenye michezo tuweze kufanya vile vile kwenye utendaji kazi. Baada ya hayo, nakuomba sasa Mheshimiwa mgeni rasmi nikukaribishe ili uweze kuongea neno na kutufungia haya ili bonanza letu. Karibu sana.
Madiwani, watumishi wote kwa maana na watendaji wote, ninaongea kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya. Yeye leo awe mgeni wetu rasmi. Tumeanza naye asubuhi kwa ajili ya ufunguzi, lakini kwa bahati mbaya amekwenda kwenye shughuli nyingine. Tulikuwa tumebaki na basi, alikuwa take over, lakini na yeye ameitwa na mkurugenzi, ameitwa mkoani, ndio maana wameondoka hapa ghafla ghafla. Kwa hiyo mimi nazungumza kwa niaba yao. Kipekee kaimu mkurugenzi, idara na vitengo, watumishi wote kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkitupa katika kutimiza malengo yetu ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Bonanza hili limekuwa ni kilio cha muda mrefu cha waheshimiwa madiwani. Nataka tukae pamoja, tuzungumze, tushereheke, tujuane. Watu mkijuana mambo yanakuwa vizuri sana, hambakani. Mtafanya mambo yenu kwa ridhaa. Msipojuana mnafukuzana, hakuna ridhaa. Hilo ni kosa la jinai. Kwa hiyo sisi licha ya kuwa tunafanya kazi pale halmashauri, lakini wakati mwingine mkikaa pamoja, mkala pamoja, kama kinywaji kipo mkanywa pamoja, mnajuana. Sheikh akinywa anakuwaje? Ticha akinywa anakuwaje? Nyamwika akinywa anakuwaje? Anakuwa mwanamuziki, anakamata gita, anapiga mwenyewe, anaimba mwenyewe. Alafu mkitoka pale mnasema heshima zetu zipo pale pale. Yaani ya shambani yanamalizika wapi? Shambani. Kwa hiyo ndio maana tukaomba tufanye kitu kama hiki. Mkurugenzi kwa niaba ya management akalipokea, likaenda kwenye idara inayohusika, likachakatwa, ikaandaliwa bajeti, wala sio kubwa sana, na leo tumefanya kitu kama hiki ambacho mimi nasema ni kwa mara ya kwanza tunafanya madiwani na watendaji kwa maana ya watumishi tukiwa pamoja katika bonanza. Huko nyuma kabla ya baraza hili hatukuwahi kufanya, lakini ni pale tulipopokea ugeni wa wenzetu kutoka Zanzibar, tukaja mahala kama hapa, mnakumbuka kina Barbara ameshaandaa, tukawa tunashiriki michezo ya pamoja kama hii tuliyoifanya leo, diwani pase na watendaji. Hii ndio mara ya kwanza, na mimi niseme tumeanza vizuri, tumeanza vizuri. Ushiriki wa madiwani ni mzuri, ushiriki wa watendaji ni mzuri, na hata mkuu wetu wa wilaya amesema kwamba litakaloandaliwa na yeye atashiriki, kwa maana ya kushiriki katika michezo. Mimi leo sikushiriki kwa sababu siko vizuri. Mimi ndio goalkeeper namba 1 wa timu ya madiwani, kama mlikuwa mjui. Yaani ukimzungumza Kaseja wa manispaa ya Kinondoni ndio mimi. Kwa hiyo mmeona Kinondoni madiwani tuna timu nzuri, nadhani mmeiona. Wameniambia wanahitaji muda kwamba kabla ya bonanza, na mkurugenzi, kaimu mkurugenzi ule ulichukue, tuweke utaratibu wa kufanya mazoezi kwa pamoja, kuwe na maandalizi ya timu zetu ili kuwa na ushindani. Tunapokuja kwenye mambo kama haya, mnaandaa watu walau kwa wiki wanapasha pamoja, ina Wanapasha pamoja na wa football wanapasha pamoja. Sasa leo tulifanya, wamekuwa taken by surprise wengine, na mimi nashukuru ingawa tumewachukua ghafla, lakini wameshiriki. Wengine jana Hennessy zilikuwa nyingi. Kwa hiyo watu wameamka kwenye vyombo alafu wanakuja kucheza na bado wakawa na matokeo makubwa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mheshimiwa mmoja alikuwa anamtania, ana nyumba zake 4 halali ambazo zinatambulika kwa mujibu wa sheria na dini. Nikasema hizi nyumba 4 unapiga hapa, unapiga hapa, unapiga hapa, unapiga. Nikasema huyu mtu anaweza akachukua hata dakika 10 uwanjani, lakini ametusaidia Kinondoni kupata ushindi. Chifu oye! Sasa kama angepata maandalizi ya wiki moja, wakakimbia pamoja, tukamchukua hata yule kocha wa KMCFC akatupa mazoezi, mimi na hakika hata tukiondoka tukaenda mkoani, timu yetu ya waheshimiwa madiwani wa Kinondoni inaweza ikafanya maajabu. Kuna yule mzee wa Hennessy, rafiki yangu Nyamwija, ni kwa sababu aliamka na vyombo, lakini nilikuwa namtathmini nikasema mpira upo pale. Alikuwa anatusereka kwa sababu mambo yalikuwa sio mazuri usiku wa kuamkia leo. Nyamwija oye! Netiboli hivyo hivyo, ana ni GS, lakini amebaki na goli, kila akirusha mkono unatetemeka. Nikajua vyombo hivi. Anakwenda anafika peke yake hapa na hapa, anatumbukiza pembeni. Nikasema vyombo kitu kibaya sana. Kwa hiyo tufanye mazoezi na watendaji wengine, watumishi hivyo hivyo. Limetutengenezea ukaribu sana, naibu meya. Tengenezea ukaribu, ushirikiano, kujuana, kufahamiana, tuliendeleze. Yaani asiyefanya kazi na asile. Hatuna njia nyingine ya kuburudika, kufurahi. Kufanya kazi, tunafanya kazi vizuri Kinondoni. Yaani itakuwa ni kitu ambacho watu watatushangaa. Yaani atakayetulaumu na I mean atakuwa ni mtu wa ajabu kama tutakuwa tunatenga fedha kidogo tukakaa mahala kama hapa tukasherehekea pamoja. Leo tuko Kinondoni, kesho tunaweza tukaenda sehemu nyingine. Nakumbuka wakati tunajadili ile kamati, Mapunda yuko wapi? Sasa hivi haonekani, sijamuona Mapunda. Yupo? Ah, yupo. Kuna wakati Mapunda alileta hoja pale akasema Stahiki na Babra walitaka hii ngoma ingewezekana tutoke nje ya Dar es Salaam. Tukasema unajua kutoka nako kunahitaji kibali, lakini tukilipangilia vizuri, mnaenda weekend, mnaondoka Ijumaa, Jumamosi, Ijumaa jioni mnaondoka, si ndio? Labda Morogoro. Jumamosi mnafanya tamasha lenu mahala, Jumapili mnarudi. Hata huyo mkuu wa mkoa wa kutunyima kibali wakati tunaenda siku ambayo sio ya kazi, atakuwa hamtendei haki mwajiri wake aliyempa kazi wala Mwenyezi Mungu. Uongo jamani? Kwa hiyo tuanze kulichakata vizuri, sio vibaya kuwekaweka hela kidogo. Nimemsikia pale DC alikuwa anasema angefurahi sana pengine hata kabla mwaka huu haujaisha tukaukaribisha mwaka mpya kwa kukaa pamoja kama hivi. Ndio udugu, ndio upendo, ndio mshikamano, wala sio matumizi mabaya ya fedha. Nilikuwa naongea hapa na Dasi. Sasa hivi tunapata changamoto, tunaumwa, mheshimiwa mwenzetu anaumwa. Ni matukio ambayo yametokea kwenye manispaa ya Kinondoni kwa mara moja. PRO wetu mwingine naye amepata stroke, kijana. Kwa hiyo tuna wagonjwa hao wawili ndani ya manispaa, mmoja kundi la watendaji, mmoja diwani. Lakini kwa nini tunaishi na changamoto zetu kichwani? Hiyo sababu ya kwanza. Una stress, unaumia, huna pa kutolea stress. Kumbe ukikaa hapa ikapigwa ndombolo ya solo, basi ukakaa unanenga, pengine stress inafanya nini? Inaondoka. Ndio unaondoka kwenye mambo ambayo ulikuwa unafikiria kitu kingine.
Unajumuika na wenzako, ile antisocial inakuwa haipo. Una socialize na wenzako, unapata muda wa kupumzika. Kwa nini watu wanaambiwa wafanye mazoezi? Sisi wengine tumeshafika mahala tunaumia, unalala usingizi haupatikani, unawaza. Ukilala saa 4, ukitokea bahati mbaya Mungu akafoka sana ukaamka saa 6 ndo ulali tena mpaka kuna kucha, alafu asubuhi unaambiwa kuna kikao unawahi. Wewe unaacha kuwa na stress. Lakini ukija ukafanya mazoezi, mazoezi yanachosha mwili. Ukienda kulala, unalala unapumzika vizuri, unajenga afya yako pia ya akili. Sasa hivi hapa tumekuwa mtu mrefu, mtu mrefu hana mbio, kajitahidi lakini ameshindwa kwa sababu mazoezi hamna. Akiamka na wahi manispaa, anaanza kuuliza taka wapi ananasi tuzipo, katoe we chini, katoe taka huku, si nini, anaondoka. Mazoezi hakuna. Hivi leo hapa kuna watu watalala hoi, na mganga mkuu ujiandae, ujiandae kutibu watu Jumatatu. Kuna watu watakuwa taabani kesho, watashindwa kuinuka kwenye vitanda. Kumbe tungejenga haya mazingira kila siku kila siku, muscles zetu zingekuwa flexible.